Simon Happygod Msuva ameshinda kesi yake na kuwazidi ama kuwashinda Wydad Casablanca ambao amewashtaki FIFA baada ya kushindwa kumlipa stahiki zake. Utafahamu kwamba Msuva alijiunga na Wydad Casablanca akitokea Difaa El Jadid, zote zikikipiga pale nchini Morocco. Msuva amechezea klabu hiyo kwa mafanikio makubwa, kwani mpaka sasa inaonyesha kihistoria tayari Msuva ana medali ya CAF, kwani tayari Wydad Casablanca wameshinda ubingwa wa mwaka huu, licha ya kwamba Simon Msuva kushiriki katika ubingwa huo kutokana na matatizo hayo ambayo alimweka nje kwa kipindi kirefu. Baada ya sintofahamu zote kuendelea, Msuva alifika FIFA kwa ajili ya kuweza kushtaki timu hiyo ya Wydad Casablanca, na hatimaye leo hii hukumu imetoka na Msuva ameweza kushinda kesi hiyo na anatakiwa kulipwa dola milioni 700 ambayo ni sawa na bilioni 1.6, yani bilioni 1 na milioni 600. Wydad Casablanca wamepaswa kumlipa Msuva kwa malimbikizo ya mishahara pamoja na signing fee ambayo hakupewa zote, na hiyo ilipelekea Msuva kuwapeleka Wydad kunako hiyo korti ya FIFA, na hatimaye leo hii ameweza kutangazwa kidedea. Hivyo Msuva yuko huru kuchezea klabu yote ambayo ataitaka kwa msimu ujao, lakini pia itabidi alipwe kitita hicho cha shilingi bilioni 1 na milioni 600. Hivyo Msuva naweza tukasema sasa anaachana na umaskini, pengine anaweza akaona mchezaji tajiri zaidi katika wachezaji ambao wako Tanzania, ukitoa Mbwana Samatta ambaye yeye anakipiga kule katika klabu ya Fenerbahce baada ya mkopo wake kumalizika katika klabu ya Royal Antwerp ambayo inakipiga katika ligi ya Ubelgiji, yani ile Pro League Jupiler ya pale nchini Belgium. Msuva atatakiwa kulipwa pesa hizo, na kuna tetesi kwamba vilabu vya Kariakoo, Young African pamoja na Simba Sports Club vyote vinamwania ama vinawania saini yake katika msimu huu. Ni nani atampata baada ya Msuva kupata stahiki zake hizo ama kushinda kesi hiyo? Basi tuandikie hapo chini, alafu siku moja sisi tutapita nayo. Hii hapa ni Michezo Update ya Lokoma TV. Jina langu ni Wiz Snadi JR.